Joseph Msanii, mimi ndiye an official government spokesperson. Straight away, mada ya kwanza ya madawa. Kuna rogue officials kwa serikali, hiyo ni ukweli, lakini serikali ya William Ruto inaenda kusafisha watu kama hao. Hii ni serikali ambayo haibembelezi ufisadi.
Order, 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 Ken, order.
Mnakumbuka kuna wakati walishuffle cabinet na kuna KEMSA kule mambo ilikuwa imetokea. Hiyo ndio kazi tunaenda kuifanya. Mada ya pili, Raila kwenda AU ni kazi nzuri sana. Hiyo ni njia moja ya Raila kuhepa Kenya, kwa sababu anajua 2027 haezi tena kwenda kushinda hiyo kiti, na ndio maana mmeona kwamba anataka mpaka support William Ruto amsupport ndiye aweze kwenda kule AU, na haezi penya peke yake bila support ya government. Amina Mohamed alipokuwa anatafuta hiyo kiti ya Continental, mnakumbuka hiyo wakati mpaka mada namba 2, mada namba 2, mnakumbuka Uhuru Kenyatta alideploy support to support Amina Mohamed.
Endelea, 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 endelea,
So Raila Odinga ye kwenda kule AU ni kuhepa hapa Kenya kwamba atashinda.
endelea,
Mada namba 3, mambo ya dola.
endelea.
Boss, I'll promise to fix this economy. For the past 48 hours, mona dola vile imeweza kushuka na shilingi ya Kenya imegain strength. Kenya ilikuwa na deni ya 11 trillion. Na umeona reserve hiyo pesa inafaa inalipwa kwa pesa ya dola. So kama dola inashuka hivyo na pesa ya Kenya inapanda, deni pia inapunguka. Wale walisema kwamba uchumi itakuwa namna gani? I want to assure you, mambo ya mafuta, mambo ya vyakula inaenda kushuka chini. Na Ruto alikuwa clearly, tuliamua tuweze ku increase production, lakini hatuwezi subsidize consumption. So economy inaenda kuwa sawa kabisa. So I want to confirm kwamba uchumi wa Kenya unaenda kuwa mahala pake. Thank you so much.